Taarifa hii inatokea mkoani Arusha ambapo waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amefanya ziara kuangalia ujenzi kiwanja cha ndege cha Arusha maarufu kama Arusha Airport, ambacho imeelezwa kwamba gharama za ujenzi wa kiwanja hicho mpaka kukamilika itagharimu bilioni 2.7. Ikumbuke kwamba kiwanja hicho kimeanza mwaka mmoja uliopita na kinataraji kukamilika mwezi wa 4 mwaka 2023. Akizungumza na vyombo vya habari, meneja wa kiwanja hicho Mhandisi Elipidi Tesha amesema kwa sasa kiwanja hicho kinafanya kazi kwa saa 12 na kwamba mwaka wa fedha ujao itawezesha kiwanja hicho kuweza kupata fedha kwa ajili ya kuweka taa ili kiwanja hicho kiweze kufanya kazi saa 24.
Mheshimiwa Rais ametupatia hela kwa ajili ya ujenzi wa jengo la abiria katika kiwanja chetu cha ndege cha Arusha. Kama mnavyofahamu, sasa hivi hali pale ukienda, hasa wakati wa ndege zinapokuwa nyingi, abiria hawana pa kukaa. Sasa kwa kulijua hilo, Mheshimiwa Rais ametoa hela na sasa kazi ya ujenzi kwa ajili ya jengo la abiria unaenda vizuri na tunategemea jengo hili litamalizika mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa sasa vile vijengo vyetu vidogo vinaweza kuchukua watu kama 160,000 kama hivyo. Lakini baada ya ukarabati jengo hili au jengo hili linalojenga jipya litakuwa na uwezo wa kuchukua watu takriban 600,000. Hii karibuni mara tatu au mara nne zaidi. Kwa vile hii ni jambo kubwa na hii itatoa hamasa zaidi kwa watumiaji wengi au abiria wengi kuweza kutumia uwanja wa ndege wa Arusha. Sisi kama wizara tunajua kwamba uwanja wa ndege huu sasa unaenda kuzidiwa na ndege, kwa vile iko haja sasa ya kujipanga uwanja wa ndege uweze kufanya kazi masaa 24 kwa siku. Nimesikia hapa mtaalamu akisema kwamba mapato yao kwa mwaka sasa hivi ni kama bilioni 2, bilioni 3. Baada ya kumalizika ili jengo la abiria watakwenda mpaka bilioni 6. Kwa hivyo na sisi tumesema tutatoa hela, watatoa bilioni 3 na sisi tutatoa bilioni 3, tutaweza kufunga taa na ndege zitaweza kufanya kazi masaa 24 kwa siku. TAA sawa, mapato yataongezeka kutoka bilioni 3 mpaka bilioni 6. Kwa vile watatoa hiyo bilioni 3 na wizara tutatoa bilioni 3, bilioni 6 tutajenga mfumo wa taa na hiyo itasababisha ndege hizi ziweze kufanya kazi masaa 24 kwa siku, au uwanja wa ndege utafanya kazi masaa 24 kwa siku. Lakini sio hivyo, tukifanya hivyo na mapato yataongezeka. Baada ya kuwa sasa hivi tunakusanya bilioni 6, baada ya kumalizika ile jengo tutakwenda mpaka bilioni 8 ama bilioni 10. Kwa vile sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunaendana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kuhamasisha au ya kuongeza kasi ya utalii, tutahakikisha uwanja wa ndege tunaofunga taa ili sasa ndege ama watalii waweze kuingia na kutoka Arusha kwa kupitia uwanja wa ndege huu masaa 24. Tukifanya tu finishing za ovyo ovyo, ili jengo baada ya miaka miwili mitatu litakuwa la ovyo. Lakini naamini kwa weledi uliopo na wataalamu waliopo tutasimamia vizuri, finishing iwe mzuri na tukifanya hivyo naamini jengo hili litakuwa zuri na wananchi ama abiria watakaotumia jengo hili watafurahi sana. Kwa hivyo naomba mwazalendo.
Naitwa Engineer Elipidi Tesha, Airport Manager wa Arusha Airport. Kama mnavyoona jengo letu lilianza mwaka mmoja na nusu sasa hivi. Tunategemea kwamba litamalizika mwezi wa 4. Gharama yake ni 2.7 million. Kwa hiyo jengo hili tunategemea kwamba litatumia abiria 355 kwa wakati mmoja. Na linajengwa kisasa kabisa, kuna biashara mbalimbali, wafanyabiashara watapata fursa za kufanya biashara, lakini kutakuwa pia na mifumo mbalimbali ya kitaalamu ambayo itakuwa inaongoza kukagua abiria na pia tunategemea kwamba tutafunga x-ray machine za kisasa katika mradi wetu huu. Uwanja sasa hivi unafanya kazi kwa masaa 12 ya mchana, lakini kuna mradi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa kuweka taa katika mwaka ujao wa fedha. Mradi huu utatuwezesha ndege sasa kutoa kwa masaa 24, lakini pia utaongeza mapato. Kwa hiyo itawezesha hata abiria ambao wanakuja masaa ya jioni au usiku waweze kutumia kiwanja.
Lakini tunampongeza pia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kweli, kwanza kwa kupromoti utalii kupitia filamu ya Royal Tour. Tunaona toka amepromoti kwa kweli idadi ya watalii imeongezeka sana na hata watu wa airport ni mashahidi. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa na maombi machache tu. La kwanza ilikuwa ni kero ya kama walivyosikia pale nje wenzetu wa madereva taxi ambao wana ushirikiano mzuri tuna watu wa uwanja wa ndege, lakini walikuwa na maombi mawili.
Ombi la kwanza walikuwa wanaomba kile kigezo kilichowekwa kwamba magari lazima yawe ya kuanzia 2013 na sio 2005 kama zamani, serikali kitafakari. Cha msingi tu magari hapo yawe kwenye ubora na kwenye hali nzuri ili yaweze kukidhi hali halisi. Lakini ombi lao la pili lilikuwa ni kuhusiana na mikataba. Mtu yote anayefanya uwekezaji au anayefanya biashara, mkataba wa mwaka mmoja huwa ni mkataba mdogo sana. Kwa hiyo aliomba serikali ifikirie kama inawezekana wawe na mikataba angalau kuanzia miaka 3 na kuendelea ili waweze pia kuplani biashara zao vizuri. Lakini ombi letu jingine, Mheshimiwa Waziri, ni kuhusiana na barabara yetu ya kutoka hapa airport ya Kisongo mpaka kwenda kule eneo la Kilombero, ambayo tunafahamu kwamba wizara yako inalifanyia kazi ili iweze kuongezwa kwanza ile barabara ya njia nne, lakini mbili itatusaidia sana kuondoa mafuriko kwa sababu kuna kata kama ya Sombetini, kuna kata ya Usunyai, Unga Limited na nyingine, mvua zikinyesha mafuriko ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba barabara ikitanuliwa pamoja na kuondoa traffic, lakini itasaidia pia kuweka mitaro mikubwa ambayo itachukua yale maji na kuondoa wananchi changamoto.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.